Maombi yanaeleweka kwa sababu Ukristo wenyewe tunasema ni maombi, ni maisha ya maombi. Tunaomba kila wakati, asubuhi, mchana, jioni, tunafunga, ni maombi, maombi. Lakini kuna yale maombi tunasema haya ni maombi yenye matokeo. Ili maombi yako yawe na matokeo, uwe mtu wa namna gani, uwe mwanaume wa namna gani, au mwanamke wa namna gani. Sasa pale kuna mambo mengi, lakini jambo kubwa sana au mambo mawili sana, ili maombi yako yaweze kuwa na matokeo na maombi yako ya kuingize kwenye baraka na mafanikio. Jambo la kwanza, hakikisha unajenga mahusiano mazuri na Mungu. Watu wengi wanaomba katika jina la Yesu na wanasema tangu nimeanza kuomba hakuna kitu kinatokea. Kwa nini hakuna kitu kinatokea? Kwa sababu kama haujajenga mahusiano mazuri na Mungu, unaweza ukaomba na hakuna vitu vinatokea. Kwa hivyo ili tufanikiwe kwenye eneo la maombi, lazima kwanza tuanze kujenga mahusiano yetu na Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na hii ndio tofauti kwamba unamwona mtu mwingine anataja jina la Yesu, unaona vitu vinatokea au mambo yanafanyika, na mwingine anataja jina la Yesu, hakuna kitu kinatokea. Tofauti ni nini? Tofauti ipo kwenye mahusiano. Bwana asifiwe sana. Ipo kwenye mahusiano. Huyu anayejibiwa na huyu asiyejibiwa maombi yake, tofauti yao kubwa ipo kwenye mahusiano. Ukiwekeza sana kwenye mahusiano, maombi yako unaona yanajibiwa kirahisi mno, unaona mambo yanafanyika kirahisi mno, na inafika hata wakati unawaza tu kitu fulani, unaona kile kitu kinatokea. Hiki ni kiwango cha ajabu sana, lakini kinazaliwa kwenye mahusiano. Hebu kila moja sema mahusiano.
Mahusiano.
Nataka nisikie sauti za wana wa Mungu, sema mahusiano.
Mahusiano.
Mwambie mwenzako mahusiano.
Mahusiano.
Mwambie mahusiano.
Mahusiano.
Mahusiano ni ya muhimu sana. Tunapojenga mahusiano mazuri na Mungu na unapoingia katika kuomba, hakuna kitu ambacho Mungu atakwambia hapana. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo, ili maombi yetu yaweze kuwa na matokeo, ni lazima kanisa na watu wa Mungu warudi kwenye mahusiano mazuri na Mungu wao. Amen. Warudi kwenye mahusiano mazuri na Mungu wao. Tengeneza mahusiano. Ni jambo la kawaida kabisa. Ukiwa na mahusiano mazuri na mtu, haupambani ili yule mtu akusaidie. Yaani mahusiano yanarahisisha mambo, kwa sababu una mahusiano, watu wanafanya mambo ambayo wanaweza kukutendea mambo sio ya kawaida. Miaka kadhaa iliyopita pale Arusha, mahali nilipokuwa naishi, tulikuwa kwenye ibada ya Ijumaa siku hiyo, na ibada yetu ilikwenda mpaka jioni karibu saa moja moja na kukawa na giza fulani kwa sababu mvua ilinyesha sana, alafu ikawa imekatika baadaye, lakini kulikuwa na hali ya giza. Sasa jambo la ajabu ni hili, nyumba ya jirani ambayo ilikuwa karibu sana na nyumba yangu, ile nyumba ya jirani iliungua. Yaani ilitokea shida ya umeme ikawa imelipuka moto. Sasa ukiwa mbali, kwa namna inavyoonekana, watu wakashindwa kutofautisha kati ya nyumba ya jirani na nyumba ya mchungaji. Sasa nataka nikuonyeshe jinsi mahusiano yalivyo mazuri sana, yanaweza kukusaidia wewe ufanyiwe vitu. Watu kwa mbali wanaona ni kama nyumba ya mchungaji inaungua, lakini kumbe haiko nyumba yangu, ni nyumba iliyo mbele ya nyumba yangu. Sasa wakati tumetoka kwenye ibada, tunaona watu wanakimbia, wengine wamebeba ndoo, wengine hivi wanakimbia, wanasema tunawahi kuokoa nyumba ya mchungaji, wala si washirika, yani ni watu tu wa mtaani, tunawahi kuokoa nyumba ya mchungaji inaungua. Na mimi mwenyewe nilivyosikia vile, na mimi tukaanza kuwahi kukimbia. Lakini kufika pale tukaona sio nyumba yetu, ni nyumba ya jirani. Sasa kwa sababu tulikuwa wengi, yani watu wengi, tunazima ule moto. Nasikia wengine wanasema, tungejua ni nyumba hiyo wala tusingekuja bwana. Sisi tulikuwa tunakuja kuzima nyumba ya mchungaji wetu. Yani hawaji kanisani, hawaji kwenye ibada, lakini kwa sababu nyumba imeungua wanasema nyumba ya mchungaji wetu tumekuja kuzima moto. Lakini baadaye nikajifunza ni nini? Ni mahusiano. Mahusiano yatafanya watu wafanye vitu ambavyo hata kama wewe hujawauliza, walikuja kwa wingi, sawa, kwa sababu walifika ilibidi wazime ule moto. Lakini haya maneno yalinishangaza sana. Kama tungejua sio nyumba ya mchungaji tusingekuja. Kwa nini? Mahusiano. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mahusiano yatamfanya Mungu akufanyie vitu vya kushangaza, vitu vya kipekee sana. Mwanamke wa mahusiano mazuri na Mungu, huyu mwanamke si mwanamke wa kawaida.
Huyu mwanamke maombi yake ni maombi ya hatari.
Amen.
Maombi yako ni maombi ya kushangaza.
Amen.
Pale unapopiga magoti na kutamka kwamba Bwana, ninaomba, nataka nikuone mwaka huu, niyaone maajabu yako, hakika utayaona maajabu ya Mungu aliye hai.
Amen.
Utaona ishara zake kwa namna ya ajabu sana. Maombi yatakuingiza kwenye baraka na mafanikio ya kimungu. Sema amina.
Amen.
Wangapi wanataka baraka za kimungu?
Amen. Amen.
Haleluya. Kila mtu, yani kama ukisema wewe hutaki baraka, basi utakuwa wa ajabu. Wewe inabidi uende mbinguni. Tunapoishi hapa duniani bado tunahitaji. Nilikwambia jana, vitu vya kimungu waga havitoshi. Huwezi ukasema inatosha. Huwezi ukasema Roho Mtakatifu ametosha. Huwezi ukasema neno la Mungu limetosha. Huwezi ukasema uwepo wa Mungu umetosha. Huwezi ukasema baraka za Mungu zimetosha. Yaani unatakiwa uende mpaka uzimalize zote ambazo Mungu ameziandaa katika maisha yako. Na mchana wa leo pokea baraka zote za Mungu katika maisha yako. Bwana asifiwe sana.
Amen. Amen.
Maombi yako yasababishe baraka zitokee kwenye maisha yako. Kwa hivyo ya kwanza ama pointi ya kwanza, mambo ya kutuingiza kwenye mafanikio na baraka za kimungu tunasema ni maombi. Msiache kumuomba Mungu kila wakati na kwa namna yote. Bwana asifiwe sana. Yaani usiache. Hata kama wengine hawataki kuja kwenye maombi, lakini wewe ambaye umehudhuria kongamano hili na ibada hii, usiache maombi. Usiache maombi. Kwa kawaida watu wana nafasi kwa vitu ambavyo sio muhimu, lakini vitu muhimu hawanaga nafasi. Hii ni jambo la kawaida kabisa. Vitu muhimu vingi watu ni kama wanajifanyaga hawana nini? Hawana nafasi. Lakini yale ambayo sio ya muhimu watu wana nafasi. Na ndio maana wakati mwingine kongamano limefanyika hapa, pengine kuna mtu yuko tu hapa nyumba ya pili lakini hajaja. Mimi siwafahamu wote, lakini kabisa nashuhudiwa katika roho, kuna mtu mtaa wa pili tu hajakanyaga hata siku moja, ndio ameibuka hapa leo. Anasema, hey, hivi kumbe mambo yalikuwa mazuri namna hii. Hey, hivi kumbe watu walikuwa wengi namna gani? Yeye mwenyewe anashangaa, lakini yuko mtaa wa pili, alikuwa anafanya nini? Hakuna lolote la maana alilolifanya. Kwa kawaida watu hawana nafasi kwa mambo ya muhimu, lakini wana nafasi kwa mambo ambayo sio ya muhimu. Sasa maombi ni ya muhimu sana. Hebu uyape kipaumbele, yatabadilisha maisha yako kabisa katika jina la Yesu. Hivi nilivyo mimi ni matokeo ya maombi. Bwana asifiwe sana. Na ninaona Mungu akibadilisha maisha yangu hatua kwa hatua katika mambo ambayo nilikuwa siwezi kuyafanya mwenyewe. Nilipomuomba Mungu kamwe hajawahi kuniangusha. Nilipomsihi Mungu nimemwona Mungu akifanya. Nilipomuomba kwa ajili yangu hata kwa ajili ya watu wengine, nimemuona Mungu akijibu maombi kwa jinsi ya ajabu. Kwa hivyo maombi ni ya muhimu sana, na usiache kumuomba Mungu kila wakati kwa kila hali. Bwana asifiwe sana. Na sio tu kuombea kanisa, lakini pia hata nchi yetu inahitaji nini? Inahitaji maombi, inahitaji waombezi. Maombezi wao ndio nini? Ndio walinzi wa nchi. Tunafahamu tuna majeshi, tuna walinzi, tuna askari na hivi, lakini bado kuna maaskari wa kiroho ambao hawa ni wana maombi. Tunaungana na jeshi, tunaungana na askari kwamba wao wamebeba bunduki, lakini sisi tumebeba maombi katika ulimwengu wa roho.
Amen. Amen. Amina.
Sema amina, sema amina, sema amina kama unanielewa.
Amen. Amina. Amina.
Kwa maana kwamba wenyewe watashughulikia yanayoonekana, lakini sisi tutapambana na roho zinazoinyemelea Tanzania, roho mbaya, roho za adui zinazotamani nchi hii, roho mbaya ambazo zinatamani kutuvuruga.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa maombi tutazuia hizo roho na haziwezi kupata nafasi, na tutaona mafanikio na baraka za kimungu katika nchi yetu nzuri ya Tanzania.
Yeah. Amina. Amen.
Sema amina. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hii nchi ni nchi nzuri. Kama wewe hujaweza kuzunguka, lakini napenda nikwambie nchi hii ni nchi nzuri. Mimi nimeweza kutembea mikoa mbalimbali mbalimbali. Bwana asifiwe sana. Tanzania bara na hata visiwani. Nimetembelea karibu bado mikoa miwili tu pengine ambayo sijafika. Sijafika Mtwara na Bukoba, jambo la ajabu sana. Bwana asifiwe sana. Yaani sijafika, lakini kila mahali nilipokwenda nimeona ni nchi iliyobarikiwa. Kwanza ina watu wazuri, ina watu wacha Mungu, ina watu wanaopendana, ina watu wanaothaminiana. Mahali pengine unafika hata hawakufahamu, lakini wako tayari kukusaidia, wako tayari kukuelekeza. Nchi nzuri ajabu. Hebu tuifunike kwa maombi na tuendelee kubarikiwa katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amina tena kama unanielewa vizuri.
Ya kwanza ni maombi. Kama tunataka kuingia kwenye baraka na mafanikio ya kimungu, lazima tuanze kuomba. Sizungumzi kuombewa, nazungumza kuomba. Sawa sawa jamani, mwambie mwenzako sio kuombewa, ni kuomba.
Sio kuombewa, ni kuomba.
Sio kuombewa, ni kuomba. Mwambie kuomba.
Kuomba.
Maana yake inamaanisha wewe unatakiwa uombe. Mwambie hivyo, mwambie wewe unatakiwa uombe.
Wewe unatakiwa uombe.
Muulize unayo sauti?
Unayo sauti?
Muulize unayo sauti?
Unayo sauti?
Muulize unayo sauti? Mwambie wewe unatakiwa kuomba.
Unayo sauti? Wewe unatakiwa kuomba.
Amina. Ameelewa vizuri?
Yes.
Kama ameelewa vizuri, naomba punga mkono wako, sema amina.
Amen. Amen.
Ninaomba roho ya maombi ishuke kwenye kongamano hili, kila mmoja aanze kuomba kwa jinsi isivyo kawaida. Bwana asifiwe sana, kwa jinsi isivyo kawaida. Lakini ya pili sasa, ili tuingie kwenye mafanikio na baraka za kimungu, tunasema hii ni kazi. Lazima watu wa Mungu tufanye kazi. Kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 2 mpaka ule mstari wa 3 tunaona Mungu aliumba kazi. Kwa hivyo tunaweza kusema hivi, Mungu mwenyewe ni mfanyakazi. Ili tuweze kufanikiwa, usibakie tu kule chumbani kwa sababu nimesema maombi, basi sasa hautoki ndani. Omba maombi, lakini toka nje, nenda shambani, nenda kafungue duka, nenda kazini, nenda kwenye biashara, nenda kafanye kazi. Kazi sio laana. Kazi, Mungu mwenyewe ni mfanyakazi. Mwambie mwenzako kama huna habari, Mungu mwenyewe ni mfanyakazi.
Kama una habari, Mungu mwenyewe ni mfanyakazi.
Amekuelewa vizuri? Bado hajaelewa. Mwambie kwa mara ya pili, Mungu ni mfanyakazi. Kwa hiyo na wewe fanya kazi. Mwambie omba sana, nena kwa lugha sana, yaani nena kwa lugha zote, lakini usisahau hatua ya pili, nenda kafanye.